TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Hadha, tutosheke na haya, thumma nujibu ala asilatikum insha Allah. Hal min su'al? Hal min su'al ibadallah? Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nilikuwa nataka unisaidie kuhusiana na mtu akiacha usia katika nchi ambazo zimeendelea, wanaweza kuwa wamekubaliana kama mtu akifariki viungo ambavyo ni vizima wanachukua.
Naam.
Je, upande wa Uislamu kama mtu akisema hivyo akaacha usia, asema mimi nikifa viungo ambavyo ni vizima wavichukue, vitasaidia watu wengine, sijui hapo ni aje?
Mtu akiacha usia, kwanza sharti za usia, usia usiwe juu ya thuluthi, usia sharti ya pili uambatane na sheria. Usia sharti ya tatu usimdhuru mtu wala usiwadhuru wengine. Hizo ni sharti zake katika nini kitabu al-Wasaya. Alafu suala la pili, suala aliyouliza, je, inajuzu mtu kuhusia atakapofariki kiwango chake kifanyiwe kazi na mwingine? Kuna kitabu Ahkamu Jaraha Tibia, Sheikh Muhammad Muhammad al-Mukhtar Shinqiti alizungumzia habari za viungo vya binadamu. Je, inajuzu mtu kuuza kiungo chake au inajuzu mtu kutoa sadaka kiungo chake? Mnanifuata vizuri? Ndio ilikuwa masala. Kuna wanachuoni walijuzisha inajuzu na kuna wanachuoni walisema hapana, lakini yeye alionyesha kuwa haijuzu mtu kutoa kiungo kwa sababu hicho kiungo sio chako, uliwekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akatoa ushahidi, haijuzu mtu kuitoa nafsi yako kwa sababu ukiitoa nafsi yako Mwenyezi Mungu anakuingiza motoni. Alijiua mtu katika hicho hicho kitabu Ahkamu Jaraha Tibia. Kuna mtu maisha yalimwendea kasi, yalikuwa mwendo kasi kwake, akajikata mkono, akakata sharaini, akakata hii mishipa miwili, damu zikavuja, akafa. Alipokufa walimuona katika ndoto mikono yake miwili imefungwa na iko katika adhabu kubwa. Ndugu yake akaenda kumwambia Mtume, ndugu yangu nimemuona amepigwa, yuko katika adhabu. Mtume akamwambia, waliyadaihi faghfir, Mwenyezi Mungu na mikono yake msamee, mikono yake msamee. Kwa hiyo haijuzu mtu kuchukua kiwango na kukimpa mwingine kwa sababu hata hicho kiungo sio chake. Mwenyezi Mungu ndiye alikiweka. Kwa hiyo hauna uwezo wa kufanya nini wa kukizawadia mwingine. Sawa? Hayo maneno yanapatikana katika kitabu Ahkamu Jaraha Tibia. Naam, wallahu ta'ala a'lam. Wiki ijayo inshallah Mwenyezi Mungu akinijalia nitakuja na namba za karatasi. Na umri umeshakuwa mwingi. Zamani nilikuwa nakumbuka na namba za karatasi, hivi sijui ni kwa nini. Wallahu ta'ala a'lam. Naam.
Na mtu anaulizia maswali mawili.
Naam.
Swali la kwanza, ulipata kukumbusha sifa za mkeshaji maiti. Anatakiwa awe na uaminifu, ni kuaminika, au na tabia ya usiri ya kutunza siri.
Naam. Naam.
Sasa ilitokea watu wameona kwamba watu waaminifu zaidi fulani, sasa inakuwa kila mwenye kulisha anataka huyu labda ni shehe au labda ni imamu, yani kazi kwake damu ya nini? Kwa mfano sasa akikataa huyu mtu akakatalia baadhi ya watu wakamlaumu, mbona tunakuwa kwa mwaminifu hao watu, kesi ya watu sasa ukaikata. Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili ni Firauni wakati aliposhahidilia, ndio ametukumbusha hicho kitu, sababu mtu mwenyewe aliuawa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita ya Ahzab.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume akawa amemlaumu patakutoa shahada, aliogopa upanga huo akashahidia.
Naam. Naam.
Sasa najiuliza kati ya kifo hii shahada ya huyu mtu na maneno ya Mtume ulipasua moyo wake na shahada ya Firauni alipi hapa ndio kuweza kusaidia.
Kwanza ule mtu alitoaga shahada.
Na.
Ule wakati alikutana na Usama alitoa shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah anna Muhammadar Rasulullah. Usama akafika anaingiza upanga katika kifua chake akafa. Lakini Firauni hakutoaga shahada. Sikiliza maneno alisema, amantu bima amanat bihi banu Israil, nimeamini kile walichoamini wana wa Israili. Angesema tu la ilaha illa Allah. Hapo kuna shida jamani. Angelisema la ilaha illa Allah, mambo yangekuwa mengine. Lakini hakusema. Kilichomkataza ni kipi? Nasikia? Kilichomkataza ni kipi? Angesema tu. Lakini hakusema. Ama kisa ambacho kinazungumza faqad kana Jibrilu Yakhudhu at-tin wa yadahu fi fami Firaun hatta la yatalaffadha Firaun bikalimatin yastadiru biha rahmatallah. Yani Jibril alikuwa anachukua matope anaweka katika mdomo wa Firauni ili asiseme neno ambalo litakokota huruma wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisa fihi nakara, hakikuthibiti. Lakini kinasomwa hakikuthibiti. Wallahu ta'ala alam. Naam.
Yule mwenye kuaminika vipi naye imamu?
Mwenye kuaminika akiwa umoja, anasema mwenye kuaminika akiwa umoja, basi tutatizama manduna, tutatizama wa chini yake tena. Lakini kila familia inafaa kuwa na mtu ambaye atasimamia hili jambo. Kila familia. Ni aibu katika familia mtu mwingine ndo aje kuioshea familia yenu maiti. Ni aibu. Bali sio tu kila familia, bali mke na mume inafaa waoshane. Inafaa waoshane mke na mume. Lakini tunafanya hakuna mapenzi maskini. Mapenzi hizi masiku wanatuambia tuna kutuambia maneno mengi mengi ya maana nzito nzito na kupenda sweet sijui nani, yote wanatupa. My love, my kinju, manini yote wanatusukumia. Lakini ngoja ufe ndio utajua kama anakupenda. Hakuweki kile chumba chako, anakuhamisha, anakuweka wapi? Mstop. Ndio unakaa huko na mkaa mpaka asubuhi. Ndio hivyo mapenzi hizi masiku. Ukitoka wengine wanapanda kama daladala tu. Ukitoka anajua mwingine atakuja. Ndio mapenzi. Zamani walikuwa mashaallah wanajitahidi. Kuna mtu ana rais mmoja, acha tuingie kwanza kwenye mambo ya dunia. Rais mmoja wa Mozambiki anaitwa Samora Machel. Mnamjua? Vijana sidhani kuwa wanamjua. Huyu jamaa ni katika watu wakitajwa wazungu wanasisimka. Mpaka leo tunazungumza. Walimuita shetani. Walimuita shetani, iliwasumbua kweli kweli. Lakini walimuua kupitia ajali ya ndege kule South Africa. Wakagonganisha ndege yake na mlima, mke wake alilia. Alilia sana. Aliomboleza miaka 5 hajabadilisha nguo, ni nyeusi tu. Haya sio ya dini nazungumza. Nimeingia kwanza kwenye historia ya kidini, hayana uhusiano na dini yetu. Lakini nataka nikuoneshe watu wa zamani mapenzi yao. Aliomboleza miaka 5 yuko anamkumbuka mume wake. Sawa? Alikaa hivyo hakuolewaga tena mpaka siku Mandela anatoka jela akasema, madama mimi nimetoka jela namkumbuka rafiki yangu Samora Machel, acha nikamuoe mke wake. Ndo mtu alikuwa first lady, sijui mkifaransa wanaviitaga aje, katika nchi mbili. Haiwezekani. Yaani mke akawa kwa Kiswahili anaitwa aje sasa? Ha? Première dame. Première dame wa nchi mbili tofauti, Mozambiki na South Africa. Mnasikia vizuri? Wale wa zamani walikuwa wanajua, lakini hivi hiyo hiyo siku tu unakufa na anakuweka kwenye store, wanakuoshea huko huko, na hali ulikuwa na chumba chako. Kwa inafaa tujue jinsi tutakavyoosha maiti zetu, na ndo malengo ya kusomesha hichi kitabu. Tukishajua tupeleke katika familia, waambieni wa vijana wenu, unakufa kila mtu yuko na aibu zake hapa. Kuna watu wanakufa wana aibu, anakufa na mapungufu. Unaisikia mjini, fulani alikuwa na kadha wa kadha, fulani alikuwa hivi na hivi. Siku moja nakumbuka kuna shekhe mwenzetu alikufa, tukawa sisi wote tumekaa nje, lakini dhamira tu zikanijia, nani kwa nakosha? Nikatoka nikaenda, nikamwambia Sheikh Makame, njoo kwanza, nani kwa anakosha? Tukashtuka, nani anakosha maiti? Tulivyoingia, wallahi nakumbuka, wallahi Waislamu tusome, tulimkuta wako wanamwosha uchi, eti ni mwanaume mwenzao. Wallahi walikuwa wanamwosha uchi uchi. Ili neno mnalielewa? Hakuna sutra. Nikawauliza, haya mliyatoa wapi? Wakasema si ni mwanaume mwenzetu. Unaona matatizo ndugu zangu, Kuna haja tusome. Ndio malengo ya hichi kitabu. Mwenyezi Mungu atujalie tutakimaliza inshallah. Tutakwenda taratibu taratibu tukimaliza, hata kama tutachukua miaka 3, lakini tusome, kila mtu ajue jinsi atakavyotoka duniani. Tutatoka tu duniani, lakini tutoke vizuri. Mmenielewa? Tutoke vizuri. Leo tunabaki tunaoshwa na watu hatujui wametoka wapi. Mtu tu anakuja kuosha hivi hivi tu. Leo tunakuja kuzikwa na watu, mtasikia tu jamani, fulani ataingia ndani ya kaburi, fulani ataingia ndani ya kaburi, fulani ataingia. Uliwauliza? Mtume amesema asiingii ndani ya kaburi mtu ambaye aliyokutana na mke wake albariha. Siku hivi ukweli wa mambo. Ukishawataja majina pale, kisha ukamwambia jamani, mtu yeyote aliyokutana na mke wake asiingii, hata kama alikutana naye, atasema mimi nimekutana naye. Mnaweka watu katika matatizo, ibadallah. Mnaweka watu katika hali nzito. Ndio kuna ulazima sisi kusoma. Wallahu ta'ala alam. Naam. Acha tumalize kule, tutakuja inshallah. Naam.
Na masuala mawili.
Naam.
Swala la kwanza nilikuwa nauliza,
Naam.
mtu yuko katika ndoa, kaishi na mke wake wa kwanza, namna ya kutafuta maisha, kuweka katika maisha hivyo amefanikisha, alafu baadaye mume kaoa mwingine mke wa pili.
Naam. Naam.
Mke wa kwanza nadai tulitafuta maisha pamoja, tukafanikisha. Vipi huyu mke wa pili anakuja tu anaingia katika maisha yetu, inakuwaje hapa katikati?
Naam.
Huyu mwanamke haki inakuwa ni vipi hapa? Hiyo ni moja.
Naam.
Ya pili, mwanaume kaoa, baadaye yeye na ule mke wake wameachana, lakini hapa katikati wametafuta wamefanikisha, baada ya kiasi mtu atakuwa makadirio, alafu kaoa mwingine mwanamke, huyu wa kwanza kamuacha, huyu mke wa kwanza anadai kama tulitafuta pamoja,
Naam. Naam.
angalau utanipa ya kwangu, alafu huyo utatafuta baadaye na huyo mwingine wa pili ya kwenu, inakuwa aje hapo?
Naam. Anasema mtu ameoa mwanamke, mke wake, kisha akaoa mke wa pili, kisha mke wa kwanza akasema tumetafuta wote. Ndio hivyo inakuwa hizi ni hoja tu zinabuniwa buniwa na wanawake ili wakuwekeeni uzito msioe mke wa pili na watatu na wanne. Sawa? Hichi kitu hakina asili katika dini. Lakini kitu ambacho mnaghafilika, ukioa mwanamke kisha ukaja ukaoa mwanamke wa pili, kama wa kwanza na watoto wengi, rasio haiwezi kuwa sawa sawa. Mnasikia vizuri? Wengi wanaghafilika, wanasema ni kote tutatoa sawa. Huyu wa kwanza ana wane, huyu wa pili ana mtoto mmoja, hawezi kuwa sawa sawa. Umeelewa hilo? Lakini huko kwingine sijui tulitafuta wote, abadan. Hakuna kitu kama hicho, kwa sababu Mtume alifanya na hakusema tulitafuta wote. Ama suala la pili ulisema mtu alioa mke wa pili,
Kisha huyo wa kwanza akawa wameachana,
wameachana.
anadai sasa yule ambaye walitafuta, inakuwa aje?
Naam. Hakuna kitu kama hicho, hatopata kitu chochote isipokuwa kuna kitu atapata katika dini kinaitwa mutatu talaq, kitoka ujumba. Hichi mashekhe ndo wanakikadiria, wanampa huyu ambaye ametoka katika ndoa, kitoka ujumba. Na kama kuna watoto ambao wako chini ya miaka 7 atakaa naye wao, yani wale watoto watakaa kwa mama yao mpaka siku watazidisha miaka 7. Na hapa wakikaa kwa mama yao, wewe ndio utawalisha, utawavika shule na kutafutia wapi wataishi. Juu hauwezi ukaishi kata, ni lazima ziwe sawa sawa. Yaani kama walikuwa wanaikaa Kanyosha, usije ukamchukua kumpeleka Marafi. Ni tunatafuta kartia ambazo zinalingana uwezo na nini na Kanyosha. Sawa? Na kwa hiyo hiyo ndiyo hali. Ama kuhusu eti tulitafuta wote, abadan. Tulitafuta wote wapi?
Anadai kama labda yeye alichangia.
Abadan, sio kitu hicho. Sio kweli.
Sio kweli. Naam. Kwa hiyo hizi ni hoja tu, mtu mkitaka muoe muoe, na sisi ndo tumeyaleta hapa Burundi, sisi ndo tunayaleta. Afrika ya Magharibi hapaoni kitu kama hicho, bali wa kwanza ndo anaendaga kumtafuta wa pili, kwamba mbona umechelewa. Lakini sasa kosa lingine, kuna wakati watu wanakwenda kuoa mke wa pili na wajaeneza sharti za kuoa mke wa pili, uwezo ni mdogo, inakuwa shida, inakuwa vurugu, inakuwa shida. So mwanamke ni makosa kumuoa na ilhali hauna uwezo wa kumhudumia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuna hadithi tukulima fihi, alisimama mtu anaitwa Akaf kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamuuliza, tazawajta ya Akaf, umeoa? Akamwambia hapana. Akamwambia wa anta sahihun musirun, wewe una nguvu na una pesa? Akamwambia naam walhamdulillah. Unasikia maneno alimuuliza? Haya maneno yanapatikana katika kitabu Sunanul Kubra lil-Imam al-Baihaqi juzu la 3. Kijana amekaza, amependeza, anaingia kwa Mtume, amesimama, yani ameingia msikitini, anamwambia umeoa? Akamwambia hapana. Kisha akamuuliza wa anta sahihun muslim, una uwezo na nguvu, vitu viwili, zile sharti mbili. Akamwambia naam, tena akaongeza walhamdulillah. Kisha Mtume akamwambia anasraniyun anta, wewe ni mnaswara? Akamwambia hapana. Ayahudiyun anta, wewe ni Myahudi? Akamwambia hapana. Akamwambia kama wewe sio Myahudi na hauko mnaswara, idhan anta min ikhwani shayatin, wewe ni katika wandugu wa mashetani. Manake ni kuna vitu unafanyaga vya maovu si hatujui. Kijana akaona sasa hapa hakuna njia nyingine, utachomokewa, ima wewe Mkristo au Myahudi au kuna venye unafanya si hatujui. Nadhani mmeelewa maneno haya. Kijana akasema, mzee, mimi sitoki hapa, nioze tu, nishaona kuwa njia imekuwa fupi. Mtume akamtizama, kuna mzee alikuwa pale, akamwambia ule binti yako akingali? Akamwambia ndio. Alikuwa anaitwa Karima. Akamwambia zawiji, muoze binti yako Karima. Alikuwa na jina anaitwa Karima. Sawa. Kwa hiyo mtu yoyote ataeleza sharti ya oe. Sheikh Abdul Hamid ambaye ni mtoto wa Sheikh Yusuf, siku moja aliposti, alinifurahisha sana. Aliposti kaneno kalinifurahisha mpaka leo. Kaneno kanaandika Mkiarabu, akanasema kuoa mke wa pili fa innaha alharbu, ni vita. Kuoa mke wa pili ni vita, na vita haingojagi kupeana ahadi siku mtapigana. Unasikia gisi anakaposti yako kaneno kalinifurahisha mpaka leo. Yaani vita haingoji tutapiganaga siku gani, ishaka kwa hiyo vita hakuna. Fa innaha tati mufajaatan, inakuja kwa surprise tu moja kwa moja. Kisha ukisha ingia katika vita ulishapiga, kisha unafikiri unaomba mazungumzo baadaye. Maneno mazuri sana. Nikamwambia hayo maneno umeyatoa. Nikamwambia haya maneno kila nikiandika mashehe wote wanafika wananiuliza. Kila shehe alimuuliza hayo maneno vipi wewe uliyatoa? Maneno ya hikma. Yaani vita, ukitaka kuwa mke wa pili ni vita, na vita inaga muda, eti tutapigana samdi, hakuna. Unaendaga tu unapiga, ukishapiga unafikiri unaingia kwenye mazungumzo sasa. Lakini mimi sifurahishwi na mtu mwenye kuoa hakusema. Sasa kama ukusema ukisema utafanya nini? Ndio utafanya nini? Hakuna. Kwa hiyo mimi ningekuombeni, oweni kama mna uwezo. Oweni kama mna uwezo. Sawa. Japokuwa mzungumzaji wenu na yeye yuko na tauhid, yeye yuko na mmoja. Naam.
Swali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Uliza moja kwa moja.
Umezungumzia kuhusu ndani ya mgonjwa kama amefisha anakwenda kuzikwa makaburini, ndani ya kaburi. Je, huyu mwanandani wengi wanazika tofauti. Kuna wengi wanamzika pembezoni ya ukuta wa udongo, na kuna wengine wanazika katikati ya kaburi, shimo ndani ya shimo, wanamchimbia shimo, na kuna wengine wanazika pembezoni Ya ndani mle ndani wanachimba kwa kuchimba mpaka wanafika kwa kuingia ndani.
Naam.
Sasa
wapi wanapatia?
Sasa kwa kuzika hawa watu bora iliyokuwa zaidi kwa Bora ni ya wapi?
Bora ni ya wapi? Mashaallah, tabarakallah. Mungu akulipe kheri, umeuliza swala nzuri. Anasema kuna watu wanaweka kamfereji, kuna watu wanaweka pembeni aka kamfereji, na kuna watu wanachimba kule ndani, wanamweka mtu kule ndani. Wallahi, wenye wanachimba kule ndani na wakaweza ardhi ikawakubalia kumweka kule ndani, ndo sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alisema mwanandani ni wetu na kale kamfereji ni ka wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo kumweka mle ndani ndo bora zaidi. Wallahu ta'ala aalam. Naam, swali al-akhar. Kuna mtu ali kisha nakuja huku. Juu naweza nikamsahau ule wewe, lakini ni vigumu. Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Nilikuwa nauliza kuhusu usia.
Usia.
Umesema marehemu akifariki anaacha usia kama unaswihi kidini.
Naam. Naam.
Swali langu lilikuwa ni aje? Kuna mtu amefariki lakini alikuwa hana radhi na watoto wake, akasema usia wake amkabidhi mtoto amelea, lakini sio damu yake.
Naam. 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 Naam.
Ndio ilikuwa jibu langu.
Ningependa tu kuambia usia sharti zake ili ukubaliwe ndani ya Uislamu ni tatu. Usizidi NTR, uwe unaambatana na sheria, uwe haumzuru mtu wala hauwazuru wengine. Kila aliyopewa haki na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mzazi wake, baba yake hana uwezo wa kuikataa, hata kama atahusia, tutampa tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna mtu alioa mwanamke katika utu uzima wake, akasema sasa acha mimi nioe mwanamke ili anistiri, lakini akaona mimi nataka kufa zangu, acha nifanye hivi. Akachukua watumwa sita wote akawaweka kwenye Baitul Mal. Mtume akasema hapana, wane warudie, wawili ndo tunawaweka katika Baitul Mal. Yani sadaka. Mfano mtu achukue pesa yake yote, uko naumwa, uchukue milioni 20 zote pelekeni msikitini. Imamu akizipokea anaingia motoni naye. Kwa sababu lazima watu wako wafanye nini? Wakulisi. Una mke, una watoto, unataka iweje? Sawa? Kuna mtu anasema mimi mtoto wangu alinipiga, hatorisi. Sheria itamrithisha hata kama alikupiga. Umeelewa? Kwa sababu usia ni lazima uambatane na nini? Na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Swali mbili. Swali la kwanza, katika kisu ulizungumza hapo, watu mtu akifa mke amkoshe mume na mume amkoshe mke wake, lakini wakati wa mwanzo niliwahi kupata darasa akwambia hairuhusu mume amkoshe mke, inaruhusu tu mke amkoshe mume.
Naam. Ndio alisema hivi. Ali ibn Abi Talib alimwosha Fatima, na Abu Bakr Siddiq alioshwa na Asma mke wake. Unasikia? Na Aisha anasema kama isingelikuwa kuipisha familia ya Mtume Muhammad ningeng'ang'ania kumuosha mume wangu. Aje. Aje sasa. Hairuhusiwi kwa nini? Naye ndo anakujua kuliko walimwengu wote. Sema tu ningekumbusha watu ambao hawaoshwi ni watu wa aina nne. Watu ambao hawaoshwi ni watu wa aina nne. Wa kwanza ni kila mwanaume aliyofia kwa wanawake na hakuna mke wake. Umesikia? Kila mwanaume aliyofia kwa wanawake na hakuna mke wake. Yaani mmesafiri, mmeenda fasi, ni wanawake tu watupu ukafa. Lakini mwao wanawake hakuna mke wako, hawatakuosha. Utazikwa hivyo hivyo. Watakufanyia tayammum tu. Unasikia? Ya pili, kila mwanamke aliyofia kwa wanamume na hakuna mume wake. Sawa? Ya tatu, kila mtu aliyofia uwanjani katika jihad haoshwi. Ya nne, kila mtu atakufa na magonjwa yenye kuambukiza, sio ukimwi. Ukimwi hapana. Kuna magonjwa kama corona, Ebola, haoshi huyu mtu. Umeshasikia? Taun, zamani ilikuwa ni taun, haoshi huyu mtu. Naam. Kuna mtu, naam.
Swali la pili, ikiwa mtu na maana tuko katika jamii moja, si Muislamu, lakini taratibu zote za Kiislamu anafanya, lakini Mungu akumjalia tunampa taratibu afuate Uislamu, inashindikana.
Naam. Naam.
Je, sisi tunaruhusu kumwombea dua ili Mungu arejeshe roho yake?
Naam. Hakuna chochote, utakuwa umejichokesha bure. Kwa sababu mtu akishakufa sio Muislamu.
Hajafa angali hai.
Muombe, si mtume mlisikia hadithi.
Muombe. Na Mtume aliwahi kumwombea mama yake na Saad, Mwenyezi Mungu kipanue kifua cha mama yake na Saad apate Uislamu, na akawa Muislamu. Muombe. Sasa kama tukuwaombea wao iweje sasa? Tuombee sana tu. Naam, wawe Waislamu. Mwenyezi Mungu waongoze Waislamu. Naam. Naam.
Naulizia kuhusu mambo mawili nataka uchanganye bainishie kuhudhuria kifo cha kafiri na kuhudhuria mazishi ya kafiri, tubainishie hapo.
Naam. Kuhudhuria kifo cha kafiri kina dalili. Kuhudhuria mazishi ya kafiri kama atakuwa hana wa kumzika inajuzu. Umeelewa? Kuhudhuria kifo cha kafiri inajuzu. Kuhudhuria mazishi ya kafiri kama atakuwa hana wa kumzika inajuzu. Umeelewa? Wallahu ta'ala alam. Naam. Said umefika sasa hivi. Waache wengine kwa. Naam.
Sauti.
Mumsikilize alafu mtaniambia, maana sisikii kitu hata hichi.
Hukumu ya kusema kwamba marehemu,
Pata sauti.
Marehemu.
wanasema kwamba amerehemiwa, huenda yuko anapata adhabu, huenda amerehemiwa kweli, lakini hawana uhakika kama ni kweli. Alafu wanasema huyu
Sio tatizo. Hii inaitwaga jumlatu duaia. Jumlatu duaia ni kumuombea mtu rehma kwa kitendo kilichopita, rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrehemu. Lakini ukisikia ni fi'lu madhi, radhiyallahu anhu ni fi'lu madhi, marehemu aliyorehemewa, hivyo hivyo ni jumla duaia, haina shida. Haina shida, inatumika. Lakini kwa Kiswahili ni kwa sababu unaisikia hivyo, lakini kwa Kiarabu ipo. Anta maghfurun biidhnillah, wewe utasamehewa kwa uwezo wake Allah. Ghafara Allahu lahu, Mwenyezi Mungu amsamehe, lakini ametumia verbe iliyopita. Wallahu ta'ala alam. Inaitwa jumla duaia. Naam. Takuja huko kisha nije huko nirudi huko. Naam.
Yaani Sheikh, nilikuwa nauliza kuhusu hadithi ambayo imetoa hapo ya kusomea maiti Yasin.
Naam.
Ni Bulughul Maram, kuna sehemu kwenye hiyo babu janaiz wameandika hiyo hadithi, lakini wakatia taaliqa wanasema kuwa ni dhaifu.
Naam. Naam.
Walakini Sheikh ambaye anasomesha akatia taaliqa akasema Sheikh Uthaymeen rahimahullah akasema haitakaa makaburini, lakini sehemu ambayo inakuwa ni manyumbani inajuzu. Sasa
Lakini hadithi dhaifu ya bunai, hadithi ikiwa ishakuwa dhaifu, kwa nini tunaichukua? Kwa nini tunaichukua?
na mimi nataka nifahamu kwa sababu kauli ya maulama kwenye hadithi dhaifu vipi hapo?
Aslan kauli ya maulama, Imamu Ahmad alisema inajuzu kutumia hadithi dhaifu katika fadhail, lakini nataka nijue hivi katika fadhail kuna ibada ambayo haimo katika fadhail? Kila fadhail ni ibada na kila ibada lazima iwe na dalili. Tunakuwa tumesema nini? Sheikh Rabiul Madkhali amewakemea sana wenye kusema hicho kitendo, eti kutumia hadithi dhaifu inajuzu katika fadhail. Amewakemea sana Rahman hafidhahullah. Naam. Acha watu wawili kisha nije kwako sasa hivi. Wewe umefika sasa hivi, lakini wache kwanza waliofuata darasa kisha wewe ndafika nakupa mwishoni mwishoni. Naam, twende huko kisha ule. Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Mimi narudia kule kule kuhudhuria mazishi ya kafiri.
Naam.
Je, inajuzu Muislamu kwenda kumzika kafiri malaloni kule?
Na yuko na makafiri wa kumzika?
Si wakishachukua magari yao,
La la la, abadan, ni kitu ambacho hakimo. Waache watu wenye maiti zao wazike. Kama hana hapo tutamstiri, tutamweka chini ya mgongo wa ardhi. Kama hana hata mtu mmoja, hana, lazima tumweke. Hakuna binadamu watampeleka hao hao.
patikana wawili,
Watampeleka hao hao. Si tutawezesha tu wampeleke. Lakini kwenda
hata akiwa mama yako wala baba yako,
sasa, kama wewe hukumpeleka, nani atampeleka sasa? Labda yuko na ndugu wengine sawa, wampeleke hao.
kama yuko na wengine wewe hauko.
Na haya, kisha nije kwa Saidi hapa, la sivyo ni mtihani. Naam. Alaikum salam wa rahmatullah. Wizra ukhra, maiti anaadhibiwa kwa sababu mara nyingi wenye kufanya vile vitendo wanahusika na malezi ya maiti.
Haadhibiwi kwa watu ambao wako mbali na maiti. Unamwona baba yako, mama yako, hivi wewe unahisi kuwa malezi yako yalitoka wapi? Kwa nini hakuboresha yale malezi? Hilo ndio linakuja swali. Umeelewa? Nadhani umeshanielewa. Lakini akija mtu kutoka barabarani, ya Allah ndugu yangu, huyo hahusiki. Huyo hahusiki. Nadhani umeelewa sasa malengo ya hadithi ya Mtume. Wallahu ta'ala alam. Acha tumpe Saidi, la sivyo hatutakuwa na amani. Amefika sasa hivi na anatusumbua. Naam.
Sisi tunapaka mfumo mmoja wa kutana ukienda kuzika panakuwa mambo mawili yanarudia kwenye jamii tukasikia na kaeni. Mfano ukiona ijenene na changa na watu wanachanga majumu, vipi hiyo hukumu kidini?
Kuchanga ni?
Mfano majumu kwamba watu wanachanga ile na ni kuwachangia watu wa Jafari. Mtume anasema watu wa Jafari watengenezee chakula. Sasa hivi pako mfumo wa kuchanga hela watu wanachanga. Na ijenene inachangia pale pale nani kilioni. Vipi hayo mambo mawili kidini?
Wallahu aalam, mimi sijui kwa kweli, sijaviona ili nivijengee hukumu. Sijaviona, lakini kuwapelekea chakula watu wa familia wafiwa ni jambo ambalo limezungumzwa katika dini. Wapelekeni chakula. Lakini mimi nahisi tu kuwapelekea pesa zitaleta mzozo. Kwanza hazifikagi zote. Hazifiki zote.
Sheria pale katika kuchangia patikana mfumo. Mtu ijenena kuja inachanga kwa pale kwa na wale watu kwenye majumu.
Idea inachangaga ni pesa.
Inachanga pesa pale pale kilioni.
Kilioni.
Inachangia pale pale kilioni. Sisi mfumo wakifika kilioni wanakuja pale pale kilioni.
Tayeb. Mimi hilo mngeliacha kwanza mpaka niwaulize wanachanga za nini, kwa malengo gani, alafu ndo nijenge hukumu, kwa sababu sijajua kwa malengo gani wanachangisha. Wallahu ta'ala alam. Naam.
Nilitaka unieleweshe kidogo kuhusu mauti. Mtu anapokufa kuna jopo la malaika wawili, malaika wa kushoto na kulia, mwandishi wa mema na mabaya.
Naam. Naam.
Kabla mtu kumaliza pumzika, hawa malaika wanakuwa wanarudi wapi?
Wanaendaka mbinguni wala hawarudiani. Na hapa ni dalili ya kuonesha malaika ni wengi kuliko binadamu. Wanaenda wala hawarudi kwa mwingine mtu, kazi yao inakuwa imefika mwisho. Umenisikia vizuri? Kazi yao imefika mwisho. Malaika wana umri mrefu. Mwenyezi Mungu aliwapa umri mrefu kama jinsi na majini wana umri mrefu. Unajua kuna viumbe vina umri mrefu sana, malaika na majini wana umri mrefu sana. Wanazungumza kuwa Mtume Muhammad, hadithi kutoka kwa Anas radhiyallahu anhu, alikuwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ala jibali Makka, katika milima ya Makka. Thumma marra alayhi rajulun kabiru sinni, pakapita mtu anatembelea kwenye fimbo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atala nadharahu ilayhi, akawa yuko anamtizama, anamtizama, anamtizama. Na sio kawaida ya mtume kukaa yuko anamtizama mtu sana, lakini utadhani kuwa yuko anatazama kule chini, yani anamtizama ule mtu kule chini jinsi anatembea, anatizama mwisho. Akasema hadhi mishyatu iblisi, huyu mwendo ndio ibilisi, huyu mwendo jinsi anatembea kama ibilisi. Anamjua sawa, anamjua ule jamaa alishawavuka, akamtizama akamwambia ajali, ni kweli, ni kweli. Umesikia vizuri? Ni kweli. Akamwambia vipi? Akamwambia mimi sio ibilisi, lakini mimi ni Hama ibn Him ibn Qas ibn Iblis. Mimi naitwa nani? Hama ibn Him ibn Qas ibn Iblis. Haya maneno yanapatikana katika kitabu Talbis Iblis. Sawa? Yaani mimi baina ya Iblis babu yangu na mimi kuna watu wangapi? Wawili tu. Lakini nakumbuka nilionaga gisi watoto wa Adamu wanauana. Umesikia? Wakati wanauana wale watoto wa Adamu, eti aliona yeye. Fikiria. Alafu anakutana tena na Mtume Muhammad, na Mtume Muhammad ni wa juzi juzi tu. 1600 miaka imekatiza, ni juzi. Sasa alikutanaga na nani? Na watoto wa Adam. Wana umri mrefu wa watu. Lakini wengine wakasema hadith fihi kalam. Naam. Kwa hiyo wana umri mrefu sana hawa watu, hivi viumbe. Wallahu ta'ala alam. Naam.
Akhiru sual, nadhani tunakuelekea maswali ya mwisho mwisho, tufikiri tunafunga.
Yaani kuna ndugu zetu ambao wanawavisha ndugu zao wasiokuwa Waislamu. Kanisani wanaomba leta mchango wa dini ili tumsaidie kumzika kwenye makaburi yetu. Sisi hatuna pa kumweka Kristo katika makaburi yetu. Huyo Muislamu anafanya lazimika kutoa mchango ya kanisani, sanduku, misalaba ili akazikwe huko kwenye makaburi.
Na
Vipi hao Waislamu tuwasaidia?
suala lingine wewe.
Asalamu alaykum.
Alaikum salam, uliza moja kwa moja.
Nilikuwa naulizia kuhusu kwa kina mama ambapo wanapowazika. Je, inaruhusiwa kuweka ile shuka juu?
Na nimekusikia, acha nianze hili. Mtu akizikwa, mwanamama anazikwa, tunaweka shuka juu kwa sababu maumbile yake yasionekane. So anakuwa na maumbile yasionekane, ndio maana tunaweka juu. Lakini mwanaume sio lazima kuweka shuka juu. Kwani tunaweka ile shuka ina maana gani? Mimi nataka nini? Haina chochote ile shuka. Maiti za Warabuni inakuwaga ni sanda tu. Mnaenda mko mnaiona na sanda yake, mnaipeleka, mnaiweka basi. Hakuna kingine cha special. Hii shuka hapa Burundi watu wanajuaga kama ni katika dini. Lakini ikiwa ni mwanamke wanamstiri na Warabuni ili msimuone maumbile yake. Mwanamke si unaona kifua kitaonekana. Si sanda inakuwa imemkusanya, kifua kitaonekana. Kwa hiyo tunafunika juu asionekane ile maumbile. Ama michango ambayo inatendeka kwa wasio kwa Waislamu, michango yote itatendeka na kama wana uwezo wa kuchanga wao unakuwa umekosea, lakini kama wana uwezo hawatochanga unakuwa haujakosea. Mimi jirani yangu alifariki, tukakaa wiki moja, wiki ya pili sendi kazi, naona aibu, ni jirani, yani nyumba na nyumba. Kauliza vipi, mbona tumechukua muda mrefu? Akasema yeye tumekosa sanduku. Lakini inaonekana alikuwa ni mtu wa kwao wote walimkataa. Hakuwa na mimi kwa kweli niliishi naye ni ile subira ya mwisho, na kuna siku ilielekea kuisha, maana nilimkuta uwani yuko na mama watoto, ameingia matoto, unaingia aje mtu kwake si anakwaga? Kwambia usirudie tena kuingia. Ukirudi kuingia mimi ndo nitakuwa mbaya kuliko wale wote ambao unawaona wabaya. Uishie hapa hapa tena, niwe niko. Usirudi kuingia. Mtu yuko anapika, mwanamke akiwa anapika kwake, unajua anakuwa anapika na nguo zile ambazo anaziona zinamfaa, wewe unaingia ingia tu. Kwa hiyo alikuwa sio mtu mzuri katika mfumo wa maisha. Wenzake wakamkataa. Tumekaa naye natazama sasa itakuwaje wiki mbili. Tulienda kununua sanduku kwa sababu ilikosekana sanduku. Tulienda kuinunua. Wakati wa msalaba wakataka kuniambia, nikamwambia hapana. Siruhusiwi huko. Juu msalaba ni itikadi. Msalaba ni itikadi. Lakini sanduku ni vile ambavyo wanamuhifadhia iko maiti wao. Kwa hiyo msalaba nilikataa, lakini sanduku tulikwenda kuinunua. Sasa umenielewa?
Ndio, inajuzu kumzika makaburi wakimkataa
Wakimkataa wallahi watambakiza huko huko.
wa wao wa jamaa.
Hawezi kuja huku. Kwanza watamkataa. Hakuna serikali itawafunga, hakuna serikali haina, hakuna mtu anaruhusiwa. Kama mtu amzika mwewe, serikali itamzika kwa nguvu. Kuna mtu jirani yetu hapa nyumbani alimkataa mtoto wake amefariki, waligombana gombana, akafariki. Mtoto alikuwa kidogo na tabia nzito nzito, akafariki. Wakamleta akamkataa, wakamleta akamkataa. Polisi yote ya Buyenzi iliseremkia hapa, utamzika wala la? Tuambie utamzika, juu ni lazima umzike mtu wako. Wakaenda wakamzika. Sasa eti watamkataa, watamkataa. Lazima wamzike huko huko waliko wanakozika. Allahumma aslih lana dinana allati ismatu amrina waslih lana dunyana allati fiha mashuna waslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khairin waj'al al-mauta rahatan lana min kulli sharrin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.